Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa Wilson Charles Pangani, namtumikia Mungu chini ya mama yetu Askofu Rose Mgetta. Tuko na kongamano la vijana ambalo linaanza tarehe 5 mwezi huu wa 6. Ukweli ni kwamba tuna wanenaji wetu ambao wapo, ikianza mama yetu Bishop Rosemary Mgetta, lakini yupo mchungaji Hananja, yuko mtumishi wa Mungu T. Mwangi kutoka Kenya. Ukumbuke ya kwamba vijana huyu huyu wa leo unayemzungumzia ndiyo mchungaji wa kesho, ndiyo mbunge wa kesho. Kwa hiyo huyu kijana kama hatapata maandalizi mazuri, hatakuwa waziri bora, hatakuwa mbunge bora, hatakuwa mchungaji bora, kwa sababu ya malezi ambaye amelelewa. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu ile Isaya sura ya 11 mstari wa 2, anasema Roho wa Bwana atakaa juu yake, Roho wa maarifa na roho wa kumcha Bwana, roho wa hekima na mafunuo. Mimi nakwambia ukweli, unaweza ukawa una pesa nzuri ya kufanya biashara, lakini ukikosa maarifa katika ile biashara, unaweza kufungua biashara kama milioni 10, itakapopotea hautaelewa. Na ndio maana Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6 maandiko yanasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hebu njoo upokee maarifa, halafu utamuona Mungu kwa viwango tofauti. Yaani kwa hivi, Mungu amekuletea, umeomba kwa Mungu unataka kuoa, halafu Mungu akuletea wasichana, msichana amekuja. Kwa sababu kukosa maarifa, utaanza kuangalia vigezo vyako mwenyewe kwamba msichana huyu sio bonge, mimi nataka mtu mnene. Mbona msichana huyu hana figa, mbona nataka mtu mwenye figa? Kumbe sikiliza, ndoa haihitaji elimu ya madarasani. Ndoa haihitaji mtu mnene. Maana kwamba Mungu anakupa mtu sahihi. Sababu hata mimi kuna mambo ambayo nilikwama, lakini baada ya kuhudhuria mafundisho mbalimbali na kumfuatilia Mungu katika vitu mbalimbali, nikaona kwamba maarifa ndio ya msingi. Hata leo nilipofika hapo kwa sababu ya maarifa tu, kwa sababu kuna mengi ambayo nitamani kuyatenda kipindi kile au kuyafanya, lakini nilishindwa kwa sababu nilikosa maarifa. Si sehemu nyingine kongamano hili linapatikanika, ni Mlima wa Moto pale Mikocheni B, pale ambapo vijana tutakutanika pale kwanza siku ya tarehe 5 Jumapili, na kongamano hili ndani ya siku 7, yani kuanzia tarehe 5 Jumapili mpaka Jumapili tena. Kwa hiyo litaanza kuanzia saa 3 za asubuhi mpaka saa 8 mchana, lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ili kongamano litaanza kuanzia saa 9 mchana ya mpaka saa 1 za usiku. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Mimi naamini kabisa na 100% kuna kitu Mungu ataenda kusema na wewe katika maisha yako. Ya namna ya kufika, na ufike Mwenge pale. Jumapili hii patakuwa pana gari pale ya kuwachukua watu bure mpaka kanisani. Lakini siku za kawaida za katikati kuna bajaji ziko pale mpaka kanisani shilingi 500 tu ya Kitanzania. Basi ukitaka kuwasiliana na mimi piga namba yangu hii namba 0787 08 64 92. Naitwa Wilson Charles Pangani. Karibu sana.